Mwandishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga. Karibu tena tuendelee katika simulizi yetu inayoenda kwa jina la dakika 5, yani 5 minutes, episode ya pili ama sehemu ya pili. Baada ya mimi kukutana na Monica, hichi kitu kilinifanya mahusiano yangu na Mwalimu Salma kidogo yawe mabaya. Ilikuwa ni chanzo cha mimi kuanza kumzingua Mwalimu Salma. Mwalimu Salma kiukweli alinikasirikia sana, maana mimi na yeye tulifika mbali. Unajua Salma alikuwa radhi hadi abadili dini kwa ajili yangu. Alinipenda sana na tulikubaliana kuoana. Maskini. Mimi nilijua kabisa kwamba Salma alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda Monica. Kwani hata ingekuwa ungefanyeje? Unajua sio ilikuwa ni utoto, nilikuwa sielewi kitu gani ambacho nakitaka, nilikuwa sielewi kitu gani ambacho nakipenda. Kwa kweli nilimsababishia maumivu makubwa sana Mwalimu Salma. Moja, alikubali kuwa na mimi wakati ni mwanafunzi wake, lakini pili, Salma alikuwa ananipenda sana and she was so genuine. Alikuwa ni mkweli, hakuwahi kunicheat, hakuwahi kuniumiza. Salma alinisupport financially, kifedha, kiuchumi, kielimu pia. Kwa hiyo Salma kwa kweli alikuwa mtu sahihi sana kwangu, lakini ndio hivyo, nilikuwa nataka kumpenda Monica sana, nilipenda sana Monica, nikaona kwamba Salma ni fai. Salma aliniita nyumbani kwake akaniambia, Steven, mimi ni mtu mzima and you, najua tulikuwa tunapendana, I know that ulinipenda pia, tulikuwa na muda mzuri, lakini naomba tufanye kama nothing happened between you and me. Nilipata na kigugumizi, nikawa niko kimya. Salma akaniambia, by the way, mwanafunzi wangu na mwanafunzi smart darasani, I wish you luck. Najua uko last year, please concentrate na masomo Steven. Basi mimi nikamwambia asante Salma, na kushukuru kwa muda ambao tulikuwa wote. Niliendelea na Monica. Kwa kweli mahusiano yangu na Monica yaliendelea kwa kweli. Tuliendelea sana, tunaluka, tuna bang, tuna bang club, tuko wapi, tunakula bata, tuna safiri, tunaenda kwenye matamasha, tunaenda yani it's all over the country. Tulikuwa tunazunguka sana Monica. Japo kuna muda fulani kama ilitaka kuniathiri kidogo kwenye masomo, Salma kaniita akaniambia, oh, Steven, concentrate na masomo, I know hauko sawa, isije ikawa kwamba hausomi sasa hivi kwa sababu yangu. Lakini nikamwambia hapana Salma, it's not because of you, ni mimi mwenyewe tu, lakini everything will be alright. Basi nikakaa na kuendelea na kusoma, na usiri wa mahusiano yangu kati ya mimi na Monica ulinitia jeuri kwamba pia ninaweza nikafanya dhambi nikiwa kanisani na hakuna chochote cha kunitokea na hakuna wote wa kunotice. So nikafikiri ni kitu cha kawaida tu. So unajua it's like kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikatokea. Basi niliendelea vile na kusoma kwa sababu ilikuwa ndo mwaka wangu wa mwisho. Hauwezi amini, nilikuwa best student chemistry biology. Nilipata nafasi baada ya pale, maana katika mahafali ile walikuja watu mbalimbali na waliona jinsi ambavyo ilikuwa ipo. Nikapata nafasi ya kupata kazi kwenye shule kubwa sana ya wasichana hapa nchini, sitaki kutaja jina lake, lakini nilienda pale kama mwalimu wa chemistry biology. Mama yangu, wanafunzi wangu walinipenda sana. Sio tu najua kufundisha, bali ni mcheshi kinoma. Ilinipelekea walimu wenzangu kunipenda pia, maana ufaulu uliongezeka na mishahara ikawa bora pamoja na bonuses nyingine. Lakini kitu kama umekizoea sio rahisi kukiacha. Nilikuwa nimeshazoea sana yani kuwa na multiple partners. Mbali na Monica pia nilikuwa namchiti japo hakuwa nafahamu. Lakini ukishazoea zoea vitu vya namna hiyo, huwezi kuacha. Nakumbuka mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Mildred. Alikuwa mwanafunzi wangu wa form 2. Popote ulipo Mildred, naomba unisamehe sana. Dakika 5 za starehe kwangu zilikufanya ukawa na machungu ya maisha. Nakumbuka ulikuwa unaumwa na ukuwepo shuleni. Wakati umerudi tulikaribia na mitihani. Nilikupenda Mildred kwa vitu viwili ambavyo vilinivuta sana kwako. Cha kwanza uliniambia, mwalimu, naomba unifundishe peke yangu ili nisifail. I know umeshawafundisha watu wengine, please can you, unaweza ukaweka muda ili uweze kunifundisha. Pili, ulisema kwamba unapenda sana kuwa daktari, so chemistry biology ni nguzo muhimu sana kwako.
Siku 6 nikasema sio mbaya, kwa sababu mwanafunzi yuko determined na anatamani kuwa vizuri katika masomo. Ngoja nitenge muda. Nikamwambia Mildred, basi njoo ofisini kwangu siku ya Jumamosi ili niweze kukufundisha. I say she was virgin, alikuwa bikra, binti wa miaka 16. Just imagine. Nilimuondoa katika ndoto zake za kupenda kusoma hadi kumleta kwenye ndoto ama kumleta katika uhalisia wa kumpenda mwalimu anayemfundisha. Binti alikuwa anapenda kusoma, nikamwachisha kupenda kusoma, nikamleta kwenye kumpenda mwalimu anayemfundisha. Ofisi yangu niligeuza kuwa dangulo. Nilijivunia kutoa bikra za watoto wazazi waliotuamini walimu kama ni walezi wenzao, walenzi wenza, lakini mimi niligeuza ofisi yangu kama dangulo. Dakika 5 zilinitosha sana kuharibu watoto wa watu. Unajua hakuna mbali nishtukia, kwa kuwa wanafunzi walikuwa wanafaulu vizuri darasani, lakini mbali na kufaulu walikuwa wanapata tabia mbovu kutoka kwangu. Wazazi wali expect, walitegemea ama walitarajia watoto wao watakuwa na tabia njema, lakini mimi Steven nilichangia sana kuharibu tabia za mabinti wale. Unajua ukishazoea nyama laini, kamwe nyama ngumu huwezi kuzitaka. Monica alinisumbua sana, alitamani nimuoe, nikamwambia Monica hapana. Unajua mbali na kwamba Monica tulikuwa naye katika club na nini, lakini Monica still alikuwa pia ni mwanamke mzuri, alikuwa na hofu fulani ya Mungu. Unajua, tulikuwa wote fellowship japo tulikuwa tunazingua, lakini Monica alikuwa na hofu ya Mungu fulani. Akawa ananiambia Steven, tutulie basi, listen, tutulie. Umeona? Baadaye Monica akaja kunishuhudia kwamba aliokoka na akawa amerudi katika namna nzuri, lakini mimi niliona hapana, Monica hawezi kuwa tena type yangu, kwa sababu still nilikuwa naona anyway, mimi nataka nitembee na wanafunzi wadogo wadogo. Wanafunzi walinifanya nikaona watu wazima wenzangu sio kitu. Unajua kuwa mwalimu tena kuwa second master kulinifanya nikapwaya kufundisha darasani, kwa sababu nilikuwa nina majukumu mengi ya kiutawala, managerial activities nyingi ambazo nilikuwa nazo zikakaba muda wangu. Ikabidi mkuu wa chuo atafute mwalimu mwenye sifa kama yangu. Nilishangaa sana na kupigwa na butwaa pale nilipoona kwamba amemleta Monica. Nilipigwa na butwaa sana na kulaumu kwa nini sikushirikishwa kwenye maamuzi. Nilisema Monica anafundisha physics, mathematics, iweje mkamwajiri kuchukua nafasi yangu? Mimi ni mwalimu wa chemistry, biology and Monica anafundisha physics, mathematics. Ilibidi mnishirikishe. Nikaambiwa hapana. Steven, wewe umeongezewa mshahara. Pili, tunaomba tukuambie rasmi kuanzia leo kuwa cheo chako cha second master hautaendelea kuwa nacho. Inabidi uendelee na masomo. Huo unafundisha. So utafundisha masomo yako chemistry, biology, and Monica atafundisha masomo yake physics, mathematics, ili pia tuwe wa kwanza kitaifa kwenye masomo yote ya science. Unajua kitokea kitu gani? Wanafunzi walimpenda sana Monica. Kwanza walifundishwa bila kuombwa mapenzi kama ambavyo mimi nilifanya. Ndipo tabu ilipoanza. Unajua nilikuwa namchukia sana Monica na kuona kwamba Monica mbona kama mzinguaji, mbona kama amekuja kuleta kauzibe, mbona kama amekuja kunifanyia kitu fulani ambacho sio kizuri. Nikamwambia Monica, no Monica, why Monica? Why umekuja hapa? Uko na shule nyingine? Monica akasema mimi niliomba kazi and I didn't remember kwamba upo katika that school. Bado upo kwa sababu muda mrefu niliacha kuwasiliana na wewe just because ulinikataa pia ukaniumiza hisia zangu. Umeona? Basi ilikuwa katika namna hiyo. Lakini najuta kuna siku ilikuja kutokea kitu ambacho kamwe katika maisha yangu sitakisahau. Maana zaidi ya wanafunzi 10 walipopimwa wote walikuwa wajawazito. Hiyo siku nilitamani ardhi ivunjike ama ipasuke, nidumbukie humo ndani yake ili nifiche aibu hii ambayo nilikuwa nayo. Iliamliwa baada ya Monica kunifanyia mtego, nikafumaniwa nafanya mapenzi na mwanafunzi wa form 1B. I say that was very very bad day. Nasikitika sasa niko jela, najutia matunda ya maamuzi niliyoyafanya na tabia zangu chafu. Dakika 5 za kustareheka kwangu ziliharibu saikolojia za watoto wa watu. Dakika 5 za kustareheka kwangu ziliharibu ndoto za mabinti ambao walikuwa wana ndoto kubwa sana. Wengine walitamani kuwa mawaziri, wengine walitamani kuwa madaktari, wengine walitamani kuwa walimu, wengine walitamani kuwa wazazi wazuri, wengine walitamani kuwa na kazi nyingi nzuri na kubwa, lakini ndoto zao ziliharibiwa na mimi. I say, huwezi amini, just nimeomba peni tu na karatasi ili kuandika ujumbe huu. Naomba tafadhali mtu yote ambaye anasoma ujumbe huu asambaze kwa watu wengine kwamba tuache ubakaji, tuache unyanyasaji wa kijinsia. Zuia ubakaji. Dakika 5 za starehe yako zinaathiri maisha yote ya mtu mwingine. Sijui hatima yangu itakuwa ni kitu gani, lakini namshukuru Mungu kwamba nao nimerepent, nimetubu, lakini bado naona kuhukumiwa ndani yangu kutokana na watoto wengi ambao nimewaharibu, watoto wengi ambao nimewakatisha vitu vyao. So naomba ufikishe ujumbe huu. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya dakika 5. Tutakuwa na simulizi nyingine nzuri, hivyo usiache kuambatana pamoja nasi katika chaneli yetu ya Mkongo Mastory. Endelea kutufollow katika mitandao yetu ya TikTok, YouTube na Instagram, na katika mitandao yote ambayo tutakuwepo. Tafadhali tunaomba sana uambatane pamoja nasi ili tuweze kuwafikia watu wengine wengi sana katika kujifunza kupitia simulizi zetu. Mpaka wakati mwingine, chao. Thank you.